Marioo husema zingatia maokoto. Nimetoka mbali na kufika hapa nilipo, na ni mengi yaliyo kichwani, lakini jibu lake liko hapa nilipo. Tazama pesa ilivyokuwa na thamani. Pesa inaleta dharau, maana kuna wale wanaosema ukitaka kujua rangi ya mtu au roho ya mtu ikoje, subiri aanze kupata pesa, utaiona rangi yake halisi. Mimi sina jibu la hili, lakini jibu lake ni hili.
Ni kweli mtu akishakuwa na pesa unaijua tabia yake, kwa sababu aidha labda unaweza kukutana na mtu mara ya kwanza hana pesa, mkaa mko marafiki mkashare hivi, ukamwona ni mnyenyekevu kwako, lakini ikafika muda kwamba yule mtu tayari ameshajipata ana chochote kitu, ukamwona tu anabadilika. Lakini sio wote ambao wanafanya hivyo, ila baadhi wanakuwa wanabadilika, na wengi wao wanakuwa wanafanya vile labda kunyenyekea kwa sababu ya kupata kitu, ila wengine tayari wakishakamilisha kile kitu ndio utamuona mtu tayari anaanza kubadilika.
Ni kweli kuna wakati baada ya kufanikiwa huwa anaanza kuonekana uhalisia wake, maana ya kwamba anakuwa huru kuweza kufanya kile anachotamani kufanya, kwa sababu ana fedha, anajimudu kimaisha. Kwa hiyo anaona hata kifanya hicho na lile, yeye hawazi chochote, yani anaamua kufanya kile ambacho roho yake kinamtuma au kile anavyojisikia.
Lakini kuna watu wenye roho nzuri, niseme mashallah, kwani kuna watu wakipata uwezo hutamani kutumia nyote na kusaidia na wengine. Muda mwingine pesa hiyo hiyo hufanya watu waseme yule kaingia mjini sasa hivi, hashikiki na hakamatiki. Ni ushauri gani utatupa kwa wale wenye tamaa ya pesa?
Yule ambaye anahangaika sana ili kwa nia ya kutafuta ili apate kile kitu, basi kama alikuwa mwanzo anafanya juhudi kuhangaika kupigana ili kitu ili akifanikishe, basi anapopata aendelee kufanya zile juhudi ambazo anazifanya mwanzo. Na pia jengine, napenda kuhusia jamii kwamba tupunguze tamaa. Wakati mtu tayari umeshafanikiwa, basi usiwe ni mtu ambaye ni mroho wa madaraka au mroho wa kutaka vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, kwa sababu tayari umeshajiona unaweza kitu fulani.
Usisahau kwamba unatakiwa uishi katika viwango ya uwiano, maana ya kwamba kuheshimu mkubwa na mdogo, lakini pia kuhakikisha kwamba mafanikio unaweza ukazipata, lakini pia unaweza kuja ukazikosa tena. Kuhakikisha kwamba unapokuwa na tamaa pesa, uwe na tamaa kwa ajili ya mambo mazuri, usiwe na tamaa kwa ajili ya kuishi maisha mabaya.
Kwa wakati wake na majira yake atafanikiwa, kwa sababu tamaa ya pesa si nzuri, si nzuri kabisa, kwa sababu ina baadaye itamletea madhara. Kuwa mstaarabu tu, kutulia. Kila mtu atapata pesa, atapata mafanikio yake kwa wakati na majira yake.
Yaani namaanisha mwenye pesa si mwenzako, na ukiwa na pesa utapata kila kitu isipokuwa amani, na utajulikana kila sehemu isipokuwa peponi. Pesa hiyo, zingatia maokoto.